Mazungumzo yamewekwa mezani kwenye meza ya Tanzanite Flavor. Mazungumzo mezani.
Ndio, yes, bana, big up sana pia kwa DJ Alzron ambaye pia amesababisha, yes, mixing ama baruti pia kali na zimetupeleka mpaka kwenye mazungumzo mezani ya siku ya leo. Big up sana pia kwako wewe kwa kwenda kusikiliza Tanzanite Flavor. Huenda pia uko maskani umechill. Leo Jumatano
Tuko kazi, watu wako kazini.
kazini. Kuna wengine wako nyumbani.
Okay.
Kazi za usiku. Usiku mchana analala. Usiku anaingia kazini.
Bana, mimi nisiongee sana. Sawa, tuishi humo humo. Tuishi humo humo.
Hata anabishana.
Tuishi humo humo. Mimi sitaki kubishana wewe. Sawa, tuishi humo humo. Sawa. Wako majumbani eh? Basi sawa.
Yeah, noma sana. Kuna wengine wako barabarani.
Shout out kwa watu ambao wako majumbani.
Kuna wengine wako kwenye daladala wanasikiliza Tanzanite Flavor. So shout sana pia kwao. Iko hivyo.
Bana, tuko kwenye mazungumzo mezani na tuko na mmoja kati ya wanamuziki ama mwanamuziki wa muziki wa gospel, ama muziki wa injili, si ndio eh?
Yes. Gospel.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Bana, tuko na Janeth Kahembe.
Yeah.
Yes, ambaye tutazungumza naye hapa moja kwa moja. Pia kubwa zaidi ni kuhusiana pia na uzinduzi wa album yake. Nataka kufahamu kwamba album ina ngoma ngapi ama nyimbo ngapi? Unajua hapa tunaenda kinani kidogo eh?
Yeah.
Nyimbo ngapi?
Ngoma.
Babaya.
Nyimbo.
Nyimbo.
Ah, sawa.
Album ina nyimbo ngapi?
Yeah, sawa.
Lakini pia inaitwa jina gani? Kwa hiyo tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na hilo pia kutoka kwake.
Yes, sana.
Bada Janeth, karibu sana Savvy FM kwenye show ya Tanzanite Flavor.
Savvy FM.
Uko poa eh?
Asante sana. Niko poa.
Kabisa.
Yeah, sana.
Usafi ni mwingi.
Unajisikiaje?
Najisikia raha. Yeah, pia najisikia mwenye bahati kuja hapa Savvy FM.
Savvy FM.
Sasa karibu sana.
Yeah.
Watu wanasema shalom shalom.
Shalom.
Karibu sana.
Asante.
Tumekuja na album.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Labda tuambie tu kiufupi albamu inaitwaje, ina nyimbo ngapi? Sio ngoma tena.
Tuishi na nyimbo ngapi?
Ndio.
Yeah, albamu yangu ina nyimbo 6 na inaitwa Nijaze na ni albamu ya video.
Yeah. Okay.
Yes, yeah.
Kwa nyimbo zote zina video?
Yes. Ndio.
Damu iko vizuri. Nyimbo zote 6.
Anajiweza.
Ni neema ya Mungu tu.
Hey, siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni kumtegemea tu Mungu na kufanya juhudi, kwa sababu pia ukisema tu unamtegemea Mungu alafu umelala, hapana.
Okay. Inakuwa sio.
Okay.
Yes, yani ni juhudi huku unamtegemea na Mungu.
Na hii ni albamu yako ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Kwa hiyo tayari usha kufanya ya kwanza na hii tu.
Ndio. Yes, na yenyewe ilikuwa na nyimbo 9 na zote zina video. Yes.
Na hii na 6. Kwa hiyo hapo zimepungua kutoka 9 mpaka 6.
Yes. Yeah.
Sasa. Kwa nini umeweka 6?
Basi tu nimejisikia safari hii kidogo nifanye tu 6. Yeah, yani sina sababu maalumu.
Okay.
Ndio hivyo tu, imefika mahali nikaona albamu yatosha. Yes.
Na ndani huko kuna collaboration huko.
Okay.
Yeah, na collaboration moja ya na Rebecca Magaba.
Labda kama
Rebecca Magaba.
Ndio.
kwa hizo 5 zote umepita mwenyewe.
Yes.
Unajiweza sana.
Asante.
Yes, tuongelee kuhusiana pia na mziki wa gospel. Mziki wa gospel unalipa kwa kiasi gani? Kwa wewe ukijiangalia tu mwenyewe kwamba okay, huu mziki bwana mimi umenitoa kutoka huku kwenda huku.
Kwa kweli ni kwa upande wangu mimi naweza nikasema toka nimeanza kuimba mziki wa gospel nimeona faida nyingi.
Yeah.
Okay.
Yaani tofauti na za kiuchumi, Ila unanipa heshima na kibali.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua pia wanasema nyota yako au kibali chako unaweza ukakitumia hata kutengeneza pesa kwenye mazingira mengine.
Yeah.
Kwa
Kweli.
Mhm.
sababu kwanza nimejenga marafiki wengi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo yani nimekuwa na watu wengi wananishika mkono
Mm.
Mm.
ya hivyo, na hata kwenye shughuli zangu ni rahisi, nimekuwa na marafiki wengi.
Mhm.
Pia nimeona heshima.
Okay.
Unajua unavyokuwa unaimba gospel, watu wanakuheshimu.
Mm. Mhm.
Unaona?
Okay.
Hivyo, lakini pia hata kwa upande wa kiuchumi siwezi nikasema haujanilipa, pia umenilipa.
Mm. Mhm.
Mm.
Ya, umenilipa pia kwa sababu nimeshawahi kuandaa event mara kwa mara na napata sapoti kubwa.
Yeah. Yes. Mm.
Mm.
Ya.
Mhm.
Okay, kwa ushawahi kuandaa event ya?
Yeah.
Yes.
Hii imekaa vizuri.
Mm.
Ya, na
Mwitikio hizo au kwa sababu najua kuandaa event mimi najua sio mchezo. Event nyingi zinaandaliwa lakini tunaona si yani sio mchezo sana, si rahisi.
Zinaangukia pua.
Si rahisi. Unawezaje kuandaa event na ukafanikiwa?
Yaani kwanza, cha kwanza kabisa, yani natakiwa uombe sana upate kibali.
Mm.
Mm.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Alafu cha pili, kabla ya kuandaa, unatakiwa uwe na watu umewatarget kabisa,
Mm. Mm.
Okay.
unawaendea, unawapelekea kadi.
Mhm. Mhm.
Mm.
Unaona, unawaomba kwanza, naomba mnishike mkono, uwe na wageni rasmi, uwe na wageni maalumu, hivyo.
Mm.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ukijipangilia vizuri unafanikiwa.
Mhm.
Mm.
Ya, ila kikubwa muombe Mungu kwa sababu nimeshaona wengi mtu anaandaa unakuta gharama aliyotumia ya maandalizi ni kubwa kuliko anachokipata.
Yeah, true.
Mm.
Hiyo huwa inatokea.
Mm. Yeah. Na tumeona kuna baadhi ya watu wana timu imewazunguka, lakini inapokuja kwenye swala la events imekuwa changamoto sana kufanikisha ndoto zao.
Yes.
Kwako wewe uko na nani? Ni unasimama wewe kama wewe ama kuna watu ambao wamekuzunguka ndo wanakupush kifedha lakini pia kimawazo ili kuweza kutimiza hiki ambacho nakifanya?
Mpaka sasa hivi sina management, ila tu ni watu wangu tu walionizunguka, mazingira ninayoishi, kanisani ninakoabudu pia ni watu wananikubali na wananisapoti.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Familia yangu pia. Kwa hiyo niseme tu ni wale watu wangu marafiki, hao ndio wanao nisapoti, ile najuana na watu wengi ndo wanaonisaidia.
Mm.
Mm.
Okay.
Lakini sina management kusema kwamba ndo wananisaidia na nini, bado sijafika huko.
Mhm.
Yes.
Na mwitikio wa matamasha ambayo unafanya, mwitikio wake kwa watu ukoje?
Kuna matamasha aina mbili. Mi huwa naandaa mengine ni haya kawaida tu ya kusifu na kuabudu, hayo ya mikesha, lakini pia kuna haya kama uzinduzi, ni mara ya pili.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mara ya pili, okay.
Yes, maana nilizindua albamu ya kwanza na niliona mwitikio mkubwa sana, nilifanikiwa kwa kiwango cha juu, namshukuru Mungu.
Mhm. Mhm. Okay.
Mm.
Ya, na sasa hivi ndo nitaandaa tena tarehe 2 mwezi wa 3.
Mm.
Tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa hiyo uzinduzi wa albamu ya pili na ni video tu.
Yes. Yes, ni video.
Video. Kwa hiyo watu waelewe hivyo kwamba unapofika pale kwenye uzinduzi tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa hiyo hakikisha kwamba ni unaenda kwa ajili ya kutazama zile video na si kusikiliza tu.
Mm.
Kwa hiyo
Yes.
Mm.
unasikiliza na kutazama. Unajua watu wengi wanafanya uzinduzi labda wa album inakuwa ni upande wa audio tu, lakini Janeth yuko tofauti, ni video zote za ngoma ambazo zinapatikana ama nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album
Yeah. Audio tu. Mm. Zote. Mm.
Yes.
utaziona pale. Yes, kwa hiyo utaona namna gani pia mambo yanavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha kwamba bana hii si ya kukosa kwenye uzinduzi wa hiyo album ambayo itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili.
Mm. Siku ya Jumapili.
Ndio.
Siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni siku nzuri kabisa. Haina visingizio.
Haina visingizio.
Hii hainaga visingizio hii.
Mm.
Ehe, kwa hiyo
Na uzinduzi unafanyika wapi labda?
Uzinduzi unafanyikia hapa hapa Arusha, Kisongo, kwenye
Mm.
Mhm.
kanisa la KKKT linaitwa Samaria.
Mhm. Mhm.
Yes, liko hapo Kisongo kabisa.
Muda?
Muda kuanzia saa 7 mchana.
Mhm.
Muda kwanza 7 mchana ya.
Yes, na ni ya kizungu, tutaenda na muda.
Ah,
Mm.
Yes.
sasa producer wa hizi nyimbo zote 6 ni
Yeah.
Ndio.
mmoja ama ni tofauti tofauti?
Nilifanya na Lucky.
Dr.
Oh, Dr.
Lucky.
Luck.
Yes, Dr.
Uh-huh.
Lucky, yes.
Dr.
Nyimbo zote.
Lucky sasa hivi kamia da eh?
Yuko da.
Yuko da sasa hivi. Okay.
Mm.
Mm.
Kwa nyimbo zote kwa Dr. Luck.
Ndio.
Na ilikuwaje utengenezaji wa hizi nyimbo zote 6? Ilikuwa ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani?
Kwa kweli hii albamu ya pili sijapata ugumu kwa sababu ilinitokea tu.
Mm. Mhm.
Kuna kipindi nilikuwa kila nikiamka napata wimbo. Kwa hiyo nikipata wimbo naenda kwa Lucky mara moja na rekodi.
Mm. Mhm.
Kesho yake nakaa hizi nyimbo nadhani zote nimezipata kama ndani ya miezi miwili tu.
Mhm.
Ilikuwa ni kama msimu, unajua sisi waimbaji kuna kipindi cha kukaukiwa na
Yeah, okay.
kuna kipindi usikiki tu.
Usikii kitu kabisa.
Mm.
Lakini kama hizi nyimbo kweli zilinijia kwa pamoja.
Mhm.
Mm.
Hata kuzitoa nilikuwa nafanya kusubiria tu, lakini nilikuwa nimeshazirekodi zote.
Mm.
Okay.
Okay.
Nikasubiri tu video ndo nikashuti pole pole.
Mhm.
Mm.
Sawa, tunafanyia Kisongo, Samaria pale.
Ndio. Ndio.
Uzinduzi wa album ya nyimbo 6.
Ndio. Ndio.
Mm.
Yes.
Kuna kiingilio?
Hapana.
Mm.
Kiingilio ni bure kabisa, ila tu
Yeah.
Mm.
uko ndo uje na hela ya kununua flash. Ya
Aha.
Mm.
kusapoti kazi ya Mungu.
Okay.
Kazi ya Mungu.
Kwa hiyo video zitakuwa kwenye mfumo wa flash.
Yeah. Yes.
Okay.
Ndio.
Na gharama inakuwaje?
Gharama sasa kwa ajili huu ni uzinduzi.
Au ni mnada? Mnada. Ataka kuwa na dau kubwa.
Yani
Mm.
Basi.
baada ya uzinduzi ndo tutasema gharama inakuwaje, lakini kwa siku hiyo yani ili mradi tu isiwe chini, kwa ajili ni uzinduzi tuseme isiwe chini ya 20,000 au 30,000, sana sana 30 kwenda juu.
Okay. Mm. Kwenda juu. Okay.
Hata ukiwa na milioni 10, wewe tu unavoguswa kazi ya Mungu.
Mm. Yeah. Okay.
No, album utakuwa unaiuzaje? Kwa mfumo gani wa flash?
Yes, wa flash.
Mm-hmm.
Ah, okay.
Sasa flash ni unamtembezea mtu. Mtu anakupigia simu, unampelekea ama kuna sehemu zitakuwa zinapatikana hizo flash ama utaratibu utakuwaje?
Kwa kweli utaratibu, baada ya uzinduzi ni kwa ajili mawasiliano yangu yako wazi, itakuwa tu mtu akinipigia nitampatia.
Baada ya uzinduzi lakini. Mm. Mm. Okay.
Mm.
Yes.
Na hiyo ni ya kwa nzuri, unajua kuna wengine hajawahi kukuona, anapata nafasi pia kupiga picha na wewe, anaweza yani unajua kuna zile kumuona live labda kwenye matamasha, lakini si nzuri zaidi kama kukutana naye ana kwa ana.
Yeah. Mm. Au hata kama amemwona, sio kumuona tu kwenye video. Yeah. Eh. Yeah, binafsi
Yani anafunga safari kwa ajili yako.
kwa ajili yako.
Unajua inakuwa nzuri pia.
Kwa nzuri ya.
Unapata nafasi pia kuweza kupokea upako.
Mm, kabisa.
Anatoa upako pia.
Si mchezo. Hizi video zote na pia director gani ameshoot?
Kenny.
Director Kenny.
Yes.
Okay.
Mm. Zote.
Yeah, zote ameshuti Kenny.
Nice.
Yaani cha kufurahisha ni Made in Arusha.
Eh. Eh. Kila kitu kimetengenezewa Arusha.
Yeah. Nimeipenda.
Yeah.
Yaani hii mimi nimeipenda. Yeah, kubwa.
Yeah, sure. Kabisa, kubwa sana, kubwa sana.
Kitu cha nyumbani.
Ni kitu cha nyumbani.
Eh.
Umefanya vizuri. Ya, unajua kuna baadhi ya wasanii wengine wakishajipata, naondoka.
Mm.
Da, South, Kenya, director mkubwa.
Da. Mm. Mm. Yeah, kweli.
Utaki kaa pembeni. Sababu fedha si anayo.
Mm. Hela nayo tuombe nini?
Na umemsikiza Janeth hapa amesema.
Mm.
Mi naangalia quality ya kitu.
Mm.
Unajua uendi tu mahali kwa ajili una fedha, ila unaangalia quality ya kitu.
Yeah.
Pia hata humu humu ndani kuna watu wanafanya vitu vizuri.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Yeah, ila pia hata nje nafanya, maana kuna wimbo na uandaa bado sijamaliza, lakini nitaurekodia Kenya.
Mm-hmm. Okay.
Mm.
Yes.
Sawa, tusikilize moja kati ya wimbo ambao unapatikana kwenye album ya nyimbo 6, albamu ya Nijaze, lakini hii ni Anafanya ambayo
Anafanya
Yes.
inapatikana kwenye hiyo album.
album
Tuisikilize afu tunarudi pia kuendelea kupiga story na Janeth Kahembe, moja kati ya wasanii au mwanamuziki wa muziki wa gospel kutokea hapa Arusha.
Janet. Mhm. Tusikilize.
Dr. Lucky.
Nimemuona Bwana, nimemuona Baba, nimemuona Bwana anafanya. Nimemuona
Yes.
Ni moja kati ya wimbo pia ambao unapatikana kwenye album. Kwa hiyo hakikisha hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 3 unafika pale ili kuweza kupata kwa kirefu.
Yeah. Usikose.
Unajua ukisikiliza yote hapa inakuwa naye sio poa.
Yeah, kwa tunakuonjesha tuone
Tunakuonjesha ili kupata vile vionjo ili kwenye uzinduzi sasa ukapate mwanzo mwisho, audio pamoja na video, uweze kuenjoy kabisa na hakuna kiingilio,
ili mengine hayo ukifika pale ukapata ile ladha yenyewe. Yeah. Hakuna
Hakuna
ni bure.
kiingilio.
kiingilio.
Ni wewe tu kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Sasa angalia, mtu katumia gharama zake, karekodi audio, karekodi video, lakini pia ule muda ambao ameutumia na nini kuandaa events, mpaka inakamilika, kuna gharama, usafiri, vinywaji, mapambo, unajua, yes, ukumbi.
Yeah, sure. Yeah. Kweli, kweli, sure.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna budget kubwa ambayo imetumika, lakini amekuita bure kuja kuangalia.
Yeah. Uende ukashuhudie kile ambacho yeye amekuandalia.
Kwa hiyo wewe ambacho unataka kukifanya ni kuhakikisha kwamba una support zile juhudi zake ambazo anazifanya kwa kununua ile album, na uzuri unakuta kwamba imeshawekwa kwenye flash. Video zote ziko pale. Kwa hiyo wewe kwenye TV yako, unajua sasa hivi tuko mambo ya digital, na tunachomeka pap, lakini pia hata kwenye simu pia.
Yeah.
Yes, sawa, ukiwa na OTG unachomeka, na kuna flash sasa hivi ziko hivyo, zinakuwa na type C huku na huku panakuwa na USB kawaida.
Yeah, ndio. Na huko, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukageuza ukachomeka kwenye simu yako na mwisho wa siku ukaanza kutazama zile album ukiwa kwenye simu yako umekaa, kama ni nyumbani, ofisini.
Album na nini.
Mwisho wa siku mambo yanakuwa ni fresh. Kwa hiyo hakikisha kwamba usikose hiyo tarehe 3 siku ya uzinduzi, ambao ni mwezi wa 3 ni mwaka huu 2025. Mapema kabisa mambo yanakuwa ni fresh kabisa.
Why?
Kwa hiyo kuanzia mchana 6 pale.
Yeah. Njaa mchana.
Kwa hiyo fika na unajua kizungu.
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 Wataenda kidhungu zaidi. Kwa hiyo wataenda chap chap na nini, kila kitu kitakuwa poa zaidi.
Kidhungu.
Umesema kwamba kwenye, na tumeona kwenye album collab ni moja. Kwa nini ulitaka iwe hivyo?
Yani ilitokea tu kwa sababu kwanza huo wimbo wa Mfalme kwenye albamu hii ya pili ndo wa kwanza kuurekodi. Kwa hiyo nilivyomaliza ile albamu ya kwanza nikaona ya pili at least niwe na collabo.
Aha.
Lakini baada ya hapo nikaona ngoja niendelee kutembea mwenyewe kwanza, alafu huko mbeleni labda ndo nitafikiria collabo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na kwa nini Rebecca?
Vitu vingine huwa vinajitokeza tu. Sina sababu ya msingi sana, lakini ilitokea tu nikapenda kufanya naye.
Aha. Aha.
Yes.
Dr. Lucky naye anaimba ndo producer wa hii album. Kusahau kusikia kabisa hata sauti yake pale.
Yeah. Kuna ile huu wimbo wa Mfalme ukiupiga, kuna zile sauti za bezi ni aliweka.
Aha. Okay, ni yeye.
Okay.
Okay.
Alinisaidia hapo kuweka.
Yes, sir.
Alikupa sababu za yeye kuondoka kutoka Arusha na kuhamishia makazi da?
Yes, aliniambia kwamba unajua Dar ndo Tanzania. Na ukiwa Dar, yani hata kama ni mwimbaji, ukiwa Dar rahisi kupenya zaidi. Kwa hiyo kule Dar yani kuna mafanikio makubwa zaidi, na aliona tayari ameshapata chaneli za kazi, lakini bado anakuja na Arusha maana si ana wateja wengi huko.
Yeah.
Yeah.
Huwa anaweka booking akiona wamefika kadhaa, huwa anakuja pia kurekodia na huko.
Kwa hiyo studio hajafunga ya Arusha.
Nadhani anafanya na mtu.
Aha.
Hayo sitaki kuyaelezea sana, lakini kuna mahali huwa anaenda anafanya pia.
Okay, sawa.
Yes, ana tawi, yani tuseme kama tawi.
Okay.
Lakini studio yake kabisa ameihamishia Dar.
Yeah, okay. Na mihamishia da.
Yes.
Okay. Hii imekaa vizuri.
Ndio.
Sawa, tumesikiliza wimbo wa kwanza. Amefanya na hongera kwanza, quality nzuri. Kwa hiyo tunahakika kwamba album nzima ni nzuri.
Asante.
Na Dr. Lucky mimi sina wasiwasi na Dr. Lucky.
Yeah, sana.
Ni moja kati ya maproducer ambaye mimi nawaheshimu sana, lakini pia aina ya programu ambayo anazitumia ya ni programu ambazo zinaendana na soko la sasa hivi.
Amina. Sahi kabisa. Mimi ndo maana hata nashindwa kuhama. Kuna wakati natamani ni testi ladha ingine, lakini nikipata wimbo naona mbona kama huko laki utatoka vizuri zaidi, najikuta narudi kwake.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mziki wa gospel, kwa sababu wengi wanasemaga by the way ni huduma, lakini soko lake na ushindani wake unauonaje?
Ndio.
Kwa sababu mpo wengi mnafanya gospel pengine. Ya ushindani unaonaje?
Kweli kutoka kwenye gospel ni kazi tofauti na miziki ya kidunia.
Mm. Yeah, kweli.
Ni kazi inahitaji neema ya Mungu.
Mm.
Ni neema tu ikushukie. Kwa sababu kweli tuko wengi, alafu pia kutoka kwenye gospel ni kazi sana.
Mhm.
Pia inatokana na kwamba hata vyombo vingi hivi vya habari, yani huwa mna support zaidi miziki ya dunia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukiangalia mfano kama nyie hapa, nadhani kipindi cha gospel ni Jumapili tu.
Kidunia, okay. Mm, yes.
Lakini miziki ya dunia inapigwa wiki nzima.
Mm.
Hiyo ndio inayosababisha. Sio kwamba watu hawapendi gospel, ila hata njia za kupenya ni ndogo kulingana na ukiangalia na miziki ya dunia.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna ugumu sana kwenye gospel, kwenye kutoboa hapo.
Okay.
Inahitaji neema, neema ihusike.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini ukiangalia watu wa Bongo Flava, mtu anaanza kama utani, kidogo
Mhm.
Masiara masiara.
anatoka.
Nice. Nyinyi watu wa gospel, sana sana, show zenu ambazo mnafanya ni za wapi? Kanisani ama ukiachana na matamasha ambayo unaandaa sasa? Ni kanisani ama pia unapata fursa ya kuperform kwenye matamasha mengine, kwa maana ya kualikwa na nini?
Yes, unaalikwa sehemu mbalimbali, kuna semina hizi,
Yeah.
Mm.
kuna tuseme matamasha, event mbalimbali, ziko sehemu nyingi za kunani
Mm. Mm.
Wachungaji hao.
ya wachungaji. Lakini sema sasa ndo ukiangalia tukija upande wa kifedha, upande wa gospel tofauti na Bongo Flava.
Mm. Okay.
Kwa maana ukialikwa haupati fedha, haulipwi.
Unalipwa.
Mhm.
Lakini
Unalipwa, sema kuna wachungaji yani bado wanachukulia kama hii ni huduma.
Mm.
huduma kuna kuja kama kusaidia jamii.
Mhm.
Na ndio maana unakuta waimbaji wengi wale ambao wameshakuwa na majina makubwa, huwa wao wanasema kabisa mimi kiwango fulani ndo nakuja.
Mm.
Na akishaanza kusema vile, unaona watu wanasema amejiinua, Mungu kamuinua, sasa ameanza kujiinua.
Mhm. Mm.
Lakini saa nyingine ukiangalia kwa upande mwingine, sawa, isiwe kupitiliza, usiweke kiwango kupitiliza, sababu
Okay. Mm.
Pitiliza.
tunasema uimbaji wa gospel ni huduma.
Mhm.
Unajua sisi pia bahati tulionayo Mungu ameshatubariki. Mfano kama mimi, yani toka nimeanza kumtumikia Mungu naona upande kazi zangu.
Mm. Mm.
Yani wakati unapata hela kirahisi sana. Yani kwa hiyo unajua saa nyingine unasema ni bora upate baraka kuliko pesa.
Okay.
Ni kweli.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tayari kama malipo tumesha yapata.
Nimeshapata.
Okay.
Lakini bado pamoja na yote hayo, yani natakiwa wachungaji waelewe.
Mm.
Unakuta labda unaitwa Mwanza, sasa ukiwa na jina, leo Mwanza, kesho Dar, kesho kutwa Dodoma.
Mm.
Hebu niambie kama usemi hata nauli.
Mm.
Alafu una familia, na kama yani ukiamua kuwa serious sana utashindwa kufanya kazi zingine. Je, huyo mtu ataishije?
Mhm.
Kwa hiyo
Ishije.
Okay.
ukiangalia ni haki yake, yani tusiwaseme kwamba anajiinua, japo kuna wengine unakuta anakomeshea kwa sababu ukiwa ndo unaanza unaweza uende.
Mhm. Mhm.
Mimi nilishawahi kuitwa mahali mpaka nilikata tamaa nikasema mimi kweli siendi tena kwenye hizi semina.
Mhm.
Baadaye nikasikia roho inaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimeenda Mwanza.
Mhm. Okay.
Tumemaliza kwanza, mtumishi amekwambia uje na nauli yako nitakurudishia.
Mhm.
Tumemaliza, unashangaa siku ya kuondoka amekulipia nauli ya kuondoka, unaambiwa ubarikiwe na Bwana. Alafu kibaya zaidi tulikuwa tuna kijana, siwezi kusema ni wapi, lakini hicho kitu kiliniumiza. Nasema tu ili wachungaji wenye hizo tabia waache.
Mm.
Kuna kijana mmoja tena alikuwa ametokea Moshi afu ni mdogo.
Mm. Mm.
Ye hana hata kazi wala nini.
Mm.
Afu ye sasa ndo akawa ameachwa, hata hiyo nauli ya kuondoka hajalipiwa.
Mm.
Mtoto wa watu akaanza kulia, anaanza kupiga simu nyumbani atumiwe nauli.
Mm.
Tulichofanya, nilikuwa na mwimbaji mwingine sipendi kumtaja.
Mhm.
Alichosema akasema mtu mchangie mdogo wetu huyu.
Okay.
Tukahakikisha tumemlipia nauli, kumbe njiani alikuwa hata hana hela ya kula, ikabidi na hela ya kula tumpe. Hebu niambie mtoto ataendelea na huduma kweli? Na ni kijana mdogo ndo ameanza kumtumikia Mungu.
Hapana. Ndo ameanza huduma.
Kwanza alivyopiga simu nyumbani wakamwambia kwani unaenda kufanya hizo huduma zinakusaidia nini? Kwa hiyo tayari ile imeshamtengenezea conflict na
Nakusaidia nini?
Yeah.
familia.
Inakuwa sio poa.
Ya, kwa hiyo watu wanavyosema kiwango fulani, yani watu wasiwachukulie kwamba mtu anajiinua, hapana.
Mm.
Japo kuna wengine anakomeshia akifikiria alivyoteseka nyuma,
Kwa sababu pia na wewe pia unaingia studio.
Yeah.
anaanza kusema kiwango kikubwa, lakini ni halali kabisa. Mtumishi, mbona wachungaji akiitwa kwenye semina nini lazima atapewa nauli na bahasha?
Mm.
Why not kwa mwimbaji?
Kwa mwimbaji ambaye yeye sasa akienda studio anatoa hela.
Mhm. Ndo anatumia nguvu kubwa, anatumia gharama kubwa sana. Mm. Mm.
Ushanielewa? Akifanya shooting ya video anafunguka, yani anatoa hela.
Ela. Mm.
Kwa hiyo yani hapo ni swala la kusema kwamba bwana mimi ukinihitaji kuna kiwango hiki.
Kuna angalau ya yani hata kama sio kikubwa, lakini hii huduma anayofanya isiwe mateso sasa.
Mm. Mm.
Yani angalau iwe kwangu mimi iwe rahisi. Ukiniambia nije nitoke hapa niende Mwanza nipate nauli, nipate na hela kule njiani na hela kidogo ya kuwapa watoto.
Mm. Mm.
Watu kuachia watoto, kwa sababu kutoka
Uache watoto nyumbani.
Yeah, kweli.
hapa Arusha mpaka Mwanza pana umbali.
Mm.
Uniacha familia nyumbani huko.
Na hiyo inaweza ikaleta conflict hata kwa mwenza wako, ataona huyu mbona anazurura tu.
Conflict. Hiyo vipi tena? Ana kazi ya kufanya.
Tena ukikuta kama na Yesu wa rohoni, unakuta wengine ndo wananyimwa sasa.
Yeah, kweli.
I say.
Sawa, tuko 2025 na lengo kuu la sisi na wewe kuzungumza hapa ni kuhusiana pia na uzinduzi wa album. Sasa baada ya uzinduzi, labda nini ambacho kinafuata sasa kutoka kwako?
Ndio. Kwa kweli baada ya uzinduzi hakuna kulala. Kwa sababu hata sasa hivi kuna wimbo umenijia juzi. Nikaurekodi kwanza kwenye simu yangu, nikamwambia Roho Mtakatifu ngoja kidogo nimalize lililoko mbele yangu, nikaurekodi, maana huwa unasahau usiporekodi, nikajirekodi.
Yeah.
Yeah.
Ila nikimaliza tu naenda studio na wategemea vitu vikubwa zaidi.
Mhm.
Hakuna kulala.
Okay.
Kazi inaendelea.
Hivi ukipata idea ya ngoma ya wimbo.
Wimbo.
Ukipata idea huaga unafanyaje? Ni unaandika sehemu ama una record sehemu?
Mi huwa nina rekodi kwenye simu yangu. Yaani mtu akinibia simu anakuwa amenimaliza. Ukiangalia nina nyimbo zaidi ya 1000 kwenye simu yangu. Huwa na tabia kujirekodi, afu baadaye nikiusikiliza, unajua mimi huwa pia namshukuru Mungu ninasikia, unaona huu mbona hata mimi siuelewi.
Okay.
Kuna wimbo nikiurekodi hapo hapo.
Unafuta.
Kwanza saa nyingine huwa namtumia, lakini namwambia kuna wimbo umeusikia, hebu nitumie biti. Maana pia mimi naweza kupata wimbo zaidi na maneno mengi kupitia biti. Hata ukishika kinanda, kuna njia mbili mimi napata nyimbo zangu. Kuna nyingine unanijia tu kichwani, mwingine naweza nikamkuta mtu anapiga kinanda vizuri nikapata idea.
Ukapata idea.
Kwa hiyo huwa nikipata wimbo najirekodi na natumia, saa nyingine akinitengenezea biti, ninavyoendelea kuisikiliza maneno nayapata zaidi.
Nice.
Okay. Sawa, we ni msanii lakini pia ni mtumishi.
Ndio. Ndio.
Msanii ni kioo cha jamii.
Ni kweli.
Huwa unarudisha kwa jamii?
Kurudisha vipi sijakuelewa.
Kuna kusaidia jamii.
Kusaidia jamii.
Sana. Yaani mimi kwenye huduma yangu huwa hiyo ni kama nadhiri nilimwekea Mungu. Hata nilivyozindua albamu ya kwanza, huwa baada ya hapo naendaga kushukuru, lakini mimi huwa naenda kwenye makundi ya wahitaji.
Yeah.
Na hata albamu hii baada tu ya uzinduzi taenda wiki hiyo hiyo, sitaka siku nyingi, nitaenda kituo chochote, naenda kufurahi nao na mshukuru Mungu.
Okay. Mhm.
Yeah.
Ndio maana pia milango yako inafunguka pia.
Yeah, inafunguka, imekaa vizuri sana,
Amina.
Imekaa poa sana.
imekaa vizuri.
Sasa
Ndio.
Hivi ikatokea msanii huyu sasa ambaye hizi ngoma, hizi nyimbo ambazo tunazipiga sana sisi, hizi za Bongo Flava, za
za duniani.
Ehe.
duniani, akwambia bana Janeth, nataka ukae hapa, nimependa sauti yako.
Ehe.
Uko tayari?
Mhm. Niimbe naye?
Eh.
Labda yeye kama ameipenda tuimbe gospel. Kwa sababu naamini polepole atabadilika. Unajua mtu abadiliki kwa siku moja, eh?
Yeah.
Niko tayari mimi kuimba na msanii wa dunia lakini tuimbe gospel.
Mhm.
Okay, hiyo gospel.
Okay.
Kama atakuwa tayari aimbe gospel, tutaimba.
Mhm.
Mimi naamini mpaka kufikia hapo ulipo sasa hivi umepata support kubwa kutoka kwa familia.
Mm. Ndio.
Mhm.
Wanaendelea kwa kukusupport kwa namna gani familia yako?
Kwa kweli wananiombea, kwanza wanapenda.
Mm.
Unaona, yani kitu wanapenda, wananiombea. Na hata ikiwa nimeandaa kama hivi, yani wao ni mstari wa mbele watakuwepo yani.
Mhm.
Wanakuwepo eh?
Hao wanakuwepo kabisa.
Mhm. Na hii imekaa vizuri sana.
Nice. Imekaa safi sana.
Tuna mpango wote wa kutafuta timu ya kuweza kusimamia, sababu naona kama njia zinazidi kufunguka zaidi.
Kweli natamani kuwa na timu, lakini namuomba sana Mungu kwa sababu mimi huwa najifunza kwa walionitangulia.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani natakiwa umuombe Mungu upate neema, upate management sahihi.
Mhm.
Watu sahihi.
Upate watu sahihi.
Mhm.
Kwa hiyo ndo namuomba Mungu nikipata sahihi sawa, lakini naogopa maana kuna wengine ukipata ambaye si sahihi unapotea.
Mhm. Mm. Yeah. Inakaa vibaya.
Napatia njia kabisa.
Mm.
Ndio.
Sawa bana Janeth Kahembe, sisi tukushukuru sana, na sisi tuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya kuelekea hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 3, uzinduzi wa album ya nyimbo 6 ambayo inakwenda kwa jina la Nijaze, na hizi ni video zote zinazinduliwa hiyo siku, kwa hiyo si ya kukosa, ni pale Kisongo Samaria pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakikisha unafika pale, hakuna kiingilio, fika bila kukosa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unafika pale Kuanzia majira ya 6 kamili za mchana.
Mm.
Ndio.
Kubwa njoo support, ununue album, zitakuwepo kwenye flash, kwa usio na wasiwasi kabisa.
Mm. Album. Mm.
Wewe haina haja ya kubeba pouch au begi kwa ajili ya kwenda kubeba album.
Mm. Mm.
Ni kwenye flash tu kadogo tu hivi pap, unakashika mkononi.
Chukua, naenda kuangalia nyumbani.
Au kama umevaa suruali yako nzuri tu ya jeans unaweza kaweka, kama una koti lako safi unaweka, yani haikuchoshi.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unafika pale kuweza kusupport pia harakati za Janeth, ununue album, ni video unaenda kukaa unatulia pap unaangalia.
Tulie zako.
Yeah, unajua
Unaendelea kubarikiwa.
Mm.
tofauti na ile kwamba unaenda YouTube unapaka ununue bando.
Yeah. Bado
Alafu wakati mwingine pia unajua network huwa zinazingua.
Mm.
Sasa hii unapewa, unaenda kuchomeka tu kwenye TV yako, kwenye simu yako, kwenye laptop yako, iwe desktop pia, mwisho wa siku maisha yanaenda, hamna gharama nyingine baada ya kununua.
Naangalia. Yeah. Yanaenda. Hamna gharama.
So unajua Kwa hiyo mambo yanakuwa yameishia hapo.
Kabisa.
Bana Janeth, sisi tukushukuru sana kwa time yako.
Ndio. Ndio.
Bana, hizi nyimbo tunaendelea sisi kuzicheza Savvy FM.
Na tutaendelea pia kukumbusha watu kuelekea hiyo tarehe ya uzinduzi wa album pia, ili waweze kuwa tayari, lakini pia waweze kuwa wengi ili nayo pia uweze kupata support kubwa.
Asanteni sana. Kabisa. Unajua vyombo vya habari ndio vinatubeba.
Yeah.
Ukiwa na nyimbo zako ukikaa nyumbani hazitafikia watu. Kwa hiyo chombo cha habari kinapokuwa na utayari kama nyie hivi, mnatusaidia sana na nyie ndio mtakaotufikisha huko duniani.
Yeah.
Kwa hiyo niseme asante sana na Mungu aendelee kuwabariki Savvy FM na timu nzima.
Amina. Amina, amina.
Shukrani sana. Bana, hapa si tuwaonjeshe na moyo safi.
Yeah. Moyo safi.
Tuwaonjeshe, tuwape vile vimuhemuhe kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa 3. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo bana, Moyo Safi ni moja kati ya wimbo pia ambao unapatikana kwenye album ya Nijaze, kutoka kwa Janeth Kahembe.
Yeah. Yes, yeah.
Huyu ni msanii wa muziki wa gospel kutokea hapa Arusha, Tanzania.
Arusha.
Amesema da ni Tanzania, Arusha ni Tanzania.
Mm. Mm.
Vipaji viko hapa. Tutarudi.
Dr. Lucky.
Nipe moyo safi, moyo wa ibada. Nipe moyo safi, moyo wa ibada, moyo wa kukutumikia. Nikiwa na moyo safi, nitapita kila mahali.